Kesi iwapo baadhi ya washukiwa walionaswa na kamera za CCTV siku ya Jumatano eneo la Kibokoni wataachiliwa kwa dhamana au la itaamuliwa tarehe 6 mwezi Mei. Katika kesi hiyo inayosikilizwa katika mahakama za Mombasa, Jaji Vincent Adet aliamua kwamba washukiwa hao washikiliwe katika kituo cha polisi cha Port.
Which is the best facility? Mr. Siam?
Your Honor, it's a file from Central Police Station and be remanded at Central Police Station.
Yes. Is it safe after the previous incident? What about Port Police?
It's okay.
So they will be remanded at the Port Police.
Your Honor, I may also
Special attention be granted to the Port accused, Port Circuit.
Akizungumza mbele ya mahakama, kiongozi wa mashtaka aliomba mahakama kutowapa washukiwa dhamana kwa hofu kwamba hawatajiwasilisha mahakamani na kwamba wanaweza ingilia ushahidi, jambo lililopingwa kwa ukali na wakili wa washukiwa Joseph Kahindi.
The accused persons before you were part of a gang that assaulted and grievously harmed one Badra Ali, who is still admitted at Badra Ali, B-A-D-R-A Ali, who is still admitted at Mewa Hospital Intensive Care Unit.
Assaulted who?
Police are yet to record statements of crucial witnesses in this matter, and it is in the interest of justice, Your Honor, and good public order and security that the accused persons before you be denied bond pending the hearing and determination of this case.
Is being placed here only seeks to deny bond to the first accused person and not all the accused persons. And even the first accused person has a right to bond. Your Honor, it is the accused person's undertaking that if granted bail and bond, of course, there will be conditions to that. The court can even direct them to appear before the IO on specific dates. Nothing has been shown, has been placed before you to show that they will block any potential investigations. Your Honor, in those premises, we have the firm belief that nothing has been placed before you that will be so compelling as to warrant denial of bail. We pray that the accused persons be released on reasonable cash bail or bond terms, as is their constitutional right.
Huku haya yakijiri, washukiwa watano wanaodaiwa kuwa washirika wa kundi la kigaidi kwa jina Hapingwi Squad linalofanya ugaidi eneo la Old Town, Kikowani na Makadara wamefikishwa katika mahakama hiyo hiyo ya Mombasa hii leo. Kulingana na hati kiapo ya mahakama, watano hao Nuldin Kamal, Brian Otieno, Vidichi Mudhui, Ahmed Ali Ahmed na Abdalla Lali Mohamed walikamatwa hiyo jana bila vitambulisho, huku Jaji Vincent Adet akiamua kwamba kesi hiyo itajwe tarehe 12 mwezi Mei.
So be presented in court on 12. 12 May.
Nikiripotia Al Shifaa TV kutoka Mombasa, jina langu ni Clinton Mogaka.